Na la mwisho liko hivi: haya matatizo ya uwakilishi yamepigiwa kelele na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95 tulipofanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Ukisoma taarifa za watazamaji wa kimataifa na wa ndani, wanasema mfumo wa uwakilishi wa Tanzania haufai kwa sababu kura moja inatakiwa kuwa na uzito sawa na kura nyingine. Uzito wa kura ya Dar es Salaam, kura moja ya Dar es Salaam unatakiwa uwe sawa na uzito wa kura moja Kagera au Mwanza au Zanzibar au wapi. Sasa, na sababu ni rahisi sana. Wanaowakilishwa sio ni binadamu. Tunachagua wabunge watakaowakilisha binadamu. Hawatawakilisha ng'ombe, hawawakilishi milima, hawawakilishi mabonde, hawawakilishi barabara, wanawakilisha binadamu. Na kwa sababu wanawakilisha binadamu, lazima kuwe na usawa wa uwakilishi wa binadamu hao. Ndio maana kwenye nchi za kidemokrasia, ukienda Marekani, kuna jimbo linaitwa Vermont, lina mbunge mmoja tu kwenye House of Representatives. Jimbo la California lina wabunge 54 kwa sababu wanawakilisha binadamu, sio milima na mabonde au bahari. Kwa hiyo tunataka utaratibu huu wa kidemokrasia uliokuwa sehemu yetu ya katiba kwa miaka 30 urudishwe, kwa sababu ni uwakilishi wa kidemokrasia. La mwisho namalizia, ukiangalia takwimu za tume za hili swala hili, kuna mikoa katika nchi hii, nazungumza Tanzania, Tanganyika, Tanzania bara, katika mikoa 26 ya Tanzania bara kuna mikoa 10 ambayo idadi yake ya wapiga kura kwa takwimu za tume ilikuwa ni wapiga kura milioni 16 uchaguzi uliopita. Asilimia 55 ya wapiga kura wote toka mikoa 10. Hiyo mikoa 10 ilikuwa na majimbo 99, asilimia 44 ya majimbo yote. Mikoa 16 iliyobaki ilikuwa na wapiga kura milioni 13, asilimia 45 ya wapiga kura wote walioandikishwa 2020. Mikoa hiyo yenye asilimia 45 ya wapiga kura ilikuwa na majimbo 125, asilimia 56 ya majimbo yote. Nilifikiri, na kanuni ya kidemokrasia inasema wengi wape, walio wengi wape majimbo zaidi. Kwa Tanzania wachache wape, wachache wape, walio wachache wape majimbo mengi. Hiyo sio demokrasia. Nawashukuruni sana.
Na nitakwambieni Kenya na sisi ni tofauti sana. Hawa watu ni huru, rais hawateui na hawawezi kuwaondoa kazini. Halafu hiyo kamati ya usaili inaitisha maombi, inafanya usaili, inafanya ile nini ile inafanya shortlisting, inapendekeza majina. Ikishapendekeza majina, hayo majina yanapelekwa bungeni.
Yanaenda kujadiliwa na bunge. Yakishajadiliwa na bunge yakapitishwa, anapelekewa rais, na rais anapelekewa kwa kwenda kutia baraka tu. Hawezi kusema hawa siwataki. Anaenda kuteua kwa jinsi ambavyo huo mchakato umefanya. Kwa hiyo tume huru ya mipaka na ya uchaguzi ya Kenya imeundwa kwa utaratibu huo. Wanaomba kazi, wanasailiwa na chombo huru, wanafanyiwa shortlisting, wanapelekwa bungeni, wanaenda kujadiliwa bungeni, wanapitishwa na bunge au kukataliwa. Baada ya hapo anapelekewa rais, anaambiwa watu wetu ni hawa, fanya uteuzi. Na rais hawezi akasema hawa siwataki. Sasa huo utaratibu ni utaratibu ambao vile vile umezungumzwa sana kwenye hizi taarifa za utazamaji wa uchaguzi wetu tangu mwaka 95, na vile vile ilizungumzwa sana kwenye huo utafiti wa tume ya Warioba.
Haya, ndio.
Kwa hiyo haya mambo namna ya kufanya yanajulikana. Haya yaliyofanyika haya ni ulaghai tu.
Haya,
Mheshimiwa Tundu Lissu.
Ukiita jina huru.
kwa msingi huu sasa, Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa namna ambavyo mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na huu ndio mwamvuli wa unaosimamia chaguzi zetu.
Naam,
Ninyi sasa kama sehemu ya vyama ambavyo viko ndani ya Tanzania, ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtakwenda kushiriki uchaguzi kwa utaratibu huu huu?
ndio. Hilo swala jingine ni tutengeneza kipindi kingine tuje tuzungumze leo tuzungumze hii habari ya tume huru.
Sasa ishakuwa imeenda ambapo kinyume na
Nasema bado hatujamaliza, usirukie mjadala mwingine, tuzungumze ya hii. Nilikuwa sijakumalizeni. Utaona kama unafahamu katiba yetu,
Tajua hujui.
ukienda kwenye katiba yetu ya sasa ambayo hiyo inayozungumzia masuala ya tume kuanzia ibara ya 74 na 75, haya ambayo yameandikwa kwenye sheria hii ya Tume Huru ya Uchaguzi, yote ya msingi yote yametoka kwenye katiba ya sasa.
Ndio.
Kwa hiyo kilichofanyika kimsingi ni kuchukua maneno ya katiba ya sasa ibara ya 74 na 75 na kuyaleta kwenye sheria, alafu mnaambiwa kwamba hii ni tume huru ya uchaguzi. Ni wajinga tu ambao wanaweza wakaamini maneno hayo.
Nini kifanyike? Nani afanye?
Kifanyike, iundwe tume huru ya uchaguzi kwa haya kama ambavyo imependekezwa tangu mwaka 92 na tume ya Nyalali, kama ambavyo imependekezwa na watazamaji wa chaguzi zetu tangu mwaka 95, kama ambavyo ilipendekezwa na tume ya Warioba vile vile. Kwenye maeneo yote haya matano ndiyo yasema iwe huru kweli kweli, sio huu ulaghai.
Nani mbebaji wa hayo? Nani mfanyaji wa hayo?
Wananchi wa Tanzania wakichoka watafanya haya. Wakichoka, nafikiri hawajachoka bado,
Mheshimiwa Tundu Lissu, kwangu swali langu kubwa ilikuwa ni ukitazama na umetupitisha vizuri sana kwenye hiyo shule ya mifano ya tume za uchaguzi ambazo zinaonekana kama zina kiwango kikubwa cha uhuru. Umeitaja kwa mfano tume ya Kenya.
sio zinaonekana, zina uhuru, zina uhuru.
Zina uhuru. Sawa.
Ndio.
Kwenye interest yangu ni kufahamu kwamba ukijaribu kuangalia kwenye maelezo hata wewe ambao umetupitisha, sehemu ya uhuru wake inatokana na baadhi ya wajumbe ambao wanatengeneza zile tume kutoka kwenye vyombo vingine ambavyo na vyenyewe vinaonekana vipo huru ama vipo huru, kwa mfano kama mahakama. Sasa nikitazama hapa, ukiacha tu mijadala ya changamoto ya uhuru wa tume yenyewe ambao umekuwepo kwa miaka mingi, kumekuwepo pia na changamoto ya kutajwa kwa uhuru kutokuwepo na Ule uhuru kamili pia wa mamlaka nyingine kama mahakama. Sasa msingi wa swali langu ni kwamba inawezekana mchakato kama ndivyo ilivyo, mchakato wa kutengeneza tume huru ya uchaguzi ukawa ni mrefu zaidi, kwa sababu utahusisha pia kutengeneza uhuru kwanza wa hivi vyombo vingine ambavyo tunataka ndivyo vitoe wajumbe wa kuja kutengeneza hiyo tume yenyewe.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli kabisa. Ndio maana sisi tumesema, sisi Chadema tumesema kwamba huwezi ukazungumza mfumo huru wa uchaguzi bila kuzungumza katiba, kwa sababu hii tume yetu hii imeundwa na katiba, haijaundwa na hii sheria ya jana.
Ndio.
Imeundwa na katiba. Ubovu wake uko kwenye ilivyoundwa kwenye katiba. Huwezi ukairekebisha bila kurekebisha katiba. Unanifahamu?
Ndio.
Ndio.
Sasa kwenye hizi mamlaka zingine ambazo umezisema, kwa mfano kama hapa kamati ya usaili hii, nimesema kwamba hawa watu ni watu wa rais, majaji wakuu ni watu wa rais, na tofauti na majaji wengine, by the way, na hili ni muhimu, majaji wana ulinzi wa utumishi wao. Jaji mkuu hana ulinzi wa utumishi. Jaji mkuu anateuliwa rais, anaweza kuondolewa na rais. Jaji wa kawaida na jaji wa mahakama ya rufani hawezi akaondolewa na rais bila utaratibu uliowekwa kwenye katiba. Wamewekewa kinga.
Ndio.
Jaji mkuu hana kinga kikatiba. Kwa ni mtu wa rais kweli kweli, yuko pale kwa mapenzi ya rais. Sasa ukitaka jaji mkuu awe huru, inabidi utaratibu wa upatikanaji wake na utumishi wake na ulinzi wa utumishi huo uwe tofauti, ubadilike. Maana yake kwamba inabidi uangalie katiba nzima. Unanifahamu?
Ndio.
Kwa sisi ambao tumesema kwamba huwezi ukajibu matatizo ya uchaguzi ya Tanzania bila kujibu tatizo la katiba, maana yake ni hiyo.